Yeah, acha ubishi mshikaji wangu, ukizungumzia wasanii wa mziki wa Bongo Flava ambao wana heshima kubwa sana kwa lifestyle ambayo wanaishi vitu kaa hizo, uache kumzungumzia Mnyamwezi Barnaba Classic. Sasa huyu mshikaji inawezekana Instagram update imeona jambo kwake. Karibu niweze kukukumbusha kitu gani mshikaji Barnaba amekizungumza kupitia peji yake ya Instagram. Mimi naitwa Modizo kutoka Kaskazini Mix. Amefanyaje Mnyamwezi Barnaba Classic mpaka kupita kwenye Instagram update? Karibu kuwa na mimi. Twenzetu mzee. Anasema kupitia peji yake ya Instagram anatumia Barnaba Classic au vipi? Ameandika roho mbaya, yani ile roho mbaya, alafu akasema haijengi, lakini inaweza ikakupa msingi wa unachokitaka kutengeneza, hasa manufaa na kupunguza mazoea kwa wale wanaokuchukulia poa. Sasa sijui kuna issue gani ambayo inamfatafata Barnaba hivi. Post haijaisha mzee. Akaendelea kusema simple kwenye maisha ya kwa sababu zao binafsi, yani watu wanaona chuki chuki hivi ni kitu fresh sana kwenye maisha kwa sababu tu binafsi. Sasa Barnaba ameposti waraka mkubwa sana, lakini mwisho akasema lenye mustakabali mzuri kwenye lile unalolikusudia kufanya au mlilokusudia kufanya siku zote kama sehemu ya maendeleo hivi. Alafu akaweka vidude fulani akaandika hasa sisi vijana, Barnaba Kiziwi kaweka pamba. Sasa huu ni mchongo ambao umesababisha tuweze kupita na mchongo wa Instagram update leo kupitia Kaskazini Mix, kwa sababu inaonekana raia kama amemvuruga Barnaba hivi. Ndio maana ameamua kuposti hiyo michongo. Sasa karibu sana, tutakwambia ni kitu gani ambacho kimemkuta Barnaba mpaka kutoa povu mzee. Sisi tunasemaga hizi ni mambo za kuzungumza. Sasa naye ameamua kuzungumza. Sinaga mengi ya kuzungumza na mimi. Post umeielewa. Roho mbaya haijengi kutoka kwa Barnaba Classic. Amekumbusha umma hivyo, lakini roho mbaya inaweza ikakupa msingi wa unachokitaka kutengeneza, hasa manufaa kwenye maisha yako kwa sababu zako binafsi. Hii ni Kaskazini Mix.